Bado hujasema.
Kwa quality alionayo Yanga msimu huu, Yanga bingwa.
Asante.
Una imani Timu yangu imani nayo ipo, lakini sio imani ya kuchukua ubingwa.
Na timu yako?
Wachezaji wetu wanacheza kibisho, wachezaji wanacheza na majukwaa, wachezaji wanacheza na media.
Mpaka useme.
Kwa hiyo uwezekano wa kuchukua ubingwa ni mdogo.
Mpaka useme. Mpaka useme.
Hakuna mchezaji aliyesajiliwa kwa profaili kubwa kama Onana na Miquissone.
Bado hujasema. Yani hapo bado. Hapo bado.
Wanafanya nini uwanjani?
Mpaka useme.
Wana kazi ya kucheza na majukwaa.
Mpaka useme. Yani hapo bado.
Wana kazi ya kucheza na majukwaa. Na mimi ndio maana nimewambia anayeshinda leo ndio bingwa wa NBC msimu huu.
Yani hapo bado. Mpaka useme. Mpaka useme. Yani hapo bado.
Baada ya dakika 90 kukamilika, uwanja umemalizika katika matengenezo yaliyofanyika, Yanga ndo anakuwa timu ya kwanza kuchukua alama 3. Tafsiri yake nini?
Mimi niliwaambia kinachoamua matokeo sio pesa mlizoweka kurekebisha uwanja. Kinachoamua matokeo ni quality ya mchezo utakayoonesha. Yanga hata kama asingechangia hata kijiko katika huu uwanja, Yanga ana quality ya kushinda kokote. Ameshinda Rwanda, ameshinda kwa Chamazi, hawezi kushindwa hapa.
Stefano Aziz Ki amefunga hat-trick, unamzungumzia vipi?
Yule ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mwenye profaili kubwa na ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, na Aziz Ki ndiyo kiungo bora msimu huu katika ligi ya NBC.
Kubwa sana. Wewe sema jana
Sijaona wa kumlinganisha naye.
Ngoma.
Nisikize nikwambie, ubora wa mchezaji unaonekana pale timu inapozidiwa. Aziz Ki timu inapozidiwa anakuwa na msaada. Angalia alichokifanya leo. Yanga ashaongozwa, Yanga ashafungwa. Aziz Ki anafanya uwezo wake binafsi na anapata matokeo. Mimi kiukweli mpira mzuri na upata Yanga.
So far unadhani kuna utofauti gani kati ya Simba na Yanga kadri siku zinavyozidi kwenda?
Tofauti inaanza kuonekana. Yanga wana wachezaji vijana. Yanga wana wachezaji ambao hawachezi na majukwaa. Yaani wenyewe wanafunga alafu nyie ndio mnashangilia. So yeye anafanya sio, hawana mambo hayo. Kwa hiyo tofauti ya wachezaji wao na wetu, kwanza ni wachezaji vijana, pili ni wachezaji wanaojituma, ni wachezaji wenye nguvu na wanatamani timu yao ishinde.
Kesho Jumanne mnacheza vipi? Mnarudiana na Ahly.
Yaani sisi kuhusiana na game yetu mimi nasemaga mara kwa mara ile imeisha. Al Ahly anatuzidi hadi zambi. Acha uwezo, wanatuzidi hadi zambi. Kila kitu tunachokijua kwenye timu wanatuzidi, uwekezaji, mashabiki, sijui nini, fitina. Unaendaje kumfunga Al Ahly kwake? Ile siku hapa kwa Mkapa ilikuwa ndo sehemu ya Simba kutangaza jina lake. Wamefanya nini?
Wewe unamaanisha unaenda kukamilisha ratiba?
Ratiba. Yaani mimi nadhani sasa hivi Simba wanajipanga na mechi zijazo, maana hizi ishaisha.
Dhambi zako tunampa Onana. Dhambi zako atabeba Onana baba, una dhambi tena.